Wengine Freemasons.
Ah, yani kuna Masons na Freemasons.
Ehe, na wapo ambao wamenialika kuhudhuria mikutano ya Masons. Wapo. Kama mwanamuziki kipindi kile nafanya mziki, wapo ambao wame katika mziki wako inabidi upate jicho la tatu. Ili tutaliongea katika somo hili ambalo ninalokuambia.
Ndio.
Linaitwa hii Biblia wanaita wao ni jicho la tatu.
Ah, wanaita hii Biblia ndio jicho la tatu.
Wale wa master wao. Wale wa sio hawa wapepe wapepe wanakaa kwenye viti. Hapana. Wale waongozi wao. Sasa wale waongozi wao ndo walikuwa marafiki zangu mimi. Ehe. Rafiki ambaye alikuwa mwongozi wa chama alikuwa ni Masons. Mwingine alikuwa ni Freemasons, lakini huyu Freemasons alikuwa sio mwongozi, alikuwa ni muumini tu. Alikuwa anahudhuria tu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo inatakiwa upate jicho la tatu ikusaidie
mziki wako.
Katika mziki wako. Kwa hiyo wale wanaotoa maushuhuda kwamba walienda Freemason sijui wakapewa pesa, huo ni uongo. Huo ni uongo mtupu, labda wanatafuta view. Eti sijui wanamziki wanapata pesa Freemason. Eti sijui nini Illuminati pesa, amna. Kule kuna kitu kinaitwa jicho la tatu. Na Freemasons wale Masters Lodge wanakijua kama jicho la tatu.
Kuna samahani kidogo. Kuna kijana mmoja Tanzania hapa anajiitaga jicho la tatu, jicho la tatu.
Jicho la tatu.
Na ni nasaluka jina kama God Love, kama kitu kama hicho. Kijana mmoja tu hapa, kijana anajiita kijana tajiri nini.
Safi sana.
So unapoongea habari za jicho la tatu hapa, ninakumbuka huyo kijana huyu yuko Tanzania, nasikia siku hizi.
Jicho la tatu, kama yeye anajiita jicho la tatu kama yeye anajiita jicho la tatu, ina maana he's independent.
Kwa hiyo jicho la tatu ni nini? Na ana waumini wengi sana hawafundishi.
Na ndio kwa sababu nikwambia muumini hajui jicho la tatu, bali anafata Master Lodges wanaotumia jicho la tatu. Yeye anafaidika kutoka kwa masters ambao wana lile jicho la tatu. Kwa hiyo ndio hivyo. Yule ambaye anajiita jicho la tatu ina maana yeye ni master. Na master ni mtu ambao yuko independent. Yaani anaweza kuact yeye mwenyewe na anaongoza wengine katika
Ule ushetani wao.
ule ushetani wao. Kwa hiyo hilo ni la kuongelea katika mafunzo yajayo.
Okay, katika episode ijayo ndio utaongea vizuri kuhusu siri zao.
Katika episode ijayo tutaongea kuhusu Freemasons, kuhusu uchawi, kwa sababu gani wachawi wanaenda makanisani na wanalazimika kwenda.
Wanaenda kanisani, wanasoma Biblia. Kwa hiyo ni lazima wachawi kwenda kanisani.
Wanalazimika kwenda. Na wa Masons pia vile vile wanalazimika, wale Master Lodge, wale Master Lodge wanalazimika kusoma Biblia.
Ajabu sana hii. Ndio.
Na hawa wengine hawaruhusiki kwenda katika kanisa zingine kwa sababu wale Master Lodge wanajua kwamba hawa watakuwa independent. The darkness power is selfish, but the light power, I mean the darkness kingdom is selfish, but the light kingdom is unselfish. Wale masters hawataki, sio kwamba yeye akitoa kafara ndo kafara itampa hela. Hapana. Ile ni condition tu ya ufanye mabaya. Kwa sababu ulimwengu ni ubaya. Lakini sio eti kusema kwamba ukitoa kafara ya mtu eti yule mtu ndo anakuletea pesa. Hamna kitu kama hicho. Unalazimika kufanya act ya ubaya au kuendelea kulala, kuvunja hubikira. Kwa sababu bikira anaonekana namna nyingine mbele ya macho ya Mungu kuna kuzidi asiye bikira.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanaijua hiyo.
Mbele ya macho ya Mungu
Kuna bikira, mwanamke ambaye ni bikira.
Ndio.
Anaonekana tofauti na asiye bikira.
Ah, okay. Bikira anaonekanaje mbele za Mungu?
Tutaliongelea katika hilo somo sasa. Kwa sababu ukitaka kuoa ni bora unamuoa bikira. Ni bora.
Bora ukaoe bikira.
Lakini sijakwambia eti unapendana na mpenzi wako asiyekuwa bikira eti uachane naye.
Umwache, hapana.
Hapana. Naye anaweza akawe bikira. Kwa sababu bikira, Mungu anachokiona katika yule bikira ni qualities.
Qualities.
Na mwanamke anaweza kuwa sio bikira lakini ana zile qualities za ubikira.
Ndio.
Kwa hiyo cha muhimu, umuhimu wa ubikira ni zile qualities za ubikira ambazo tabia za ubikira ambazo mwanamke ambao sio bikira anaweza akawe nazo, lakini sio zaidi sana.
Tabia. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nikajikuta tayari hawa wachawi, nikasema kwamba hawa wachawi wanajua mengi zaidi yenu. Na haya mengi wanayajua kupitia hayo huko huko makanisa mnakokwenda huko. Wao wapo serious. Mchungaji anapokuwa anahubiri,
Ndio.
wao wapo, wewe upo kwenye simu, yeye hayupo kwenye simu.
Yuko serious.
Yupo serious, anaelewa mambo ambayo mchungaji anayafundisha zaidi ya mchungaji mwenyewe anayoyafundisha.
My goodness.
Mchungaji havielewi, lakini mchawi Muumini anaelewa vile ambavyo mchawi anafundisha.
anaelewa. Ina maana vile tunavyohubiri kanisani kukiwa wachawi pia unawahubiri na
wanafaidika sana. Wanafaidika sana.
Wanafaidika kupitia lile neno ili kukuza uchawi wao.
Hata wale Freemason, Master Lodge, wale master wanaruhusika kwenda kanisani. Wanaruhusika wale masters wanaruhusika. Kwa sababu Mason ni wajengaji na wao hawana lolote, nguvu zao ni hiyo hiyo.
Hii Biblia moja.
Wewe ni hiyo hiyo.
Wao wanapataje nguvu humu wakati hili ni neno la Mungu?
Close your eyes and tell me what you see just for 5 seconds. Let's be honest. Close your eyes and tell me.
I close my eyes.
One. Just for 5 seconds.
Yes.
Two. One. What do you see?
Black.
Two. What do you see?
Black.
Three. What do you see?
Black.
Four. What do you see?
Black.
Four. What do you see?
Black.
Yes, they are black and they can't do nothing without it. And that's why they got away.
So they can't do nothing without this Bible.
Yes, because they are black without it. And they can do nothing without it.
My goodness.
And every book that it has, that they have, it came from that.
It's come from the Bible.
Yes.
Oh, jamani, turudi kwa Kiswahili.
Yeah.
Turudi kwa Kiswahili.
Na kila kitabu ambacho wanacho kilitoka hapo.
Wanacho wao kimetoka So,
msingi wake ni hicho.
Wanaona tu giza maadamu hawana Biblia.
Bila Biblia ni giza.
Ni giza.
And they never existed before the Bible. No. They never existed.
Mambo mazito haya, mambo mazito.
Wao, kwa hiyo ndio hivi. Hawa wachawi wanajua mengi. Kuzidi yale unayoyahubiri wewe unahubiri tu kiroho.
Wanajua mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wao wanaelewa kila kitu. Na wanakuona ulivyo rohoni vyote.
Na wanatambua kama wewe mtakatifu au mjanja mjanja.
Na usiku wanakupangilia haka kataenda kunitumikia, katanikoshea vyombo. Kataenda koshea misukule wangu vyombo.
My God.
Sehemu fulani katika msitu fulani. Na wewe ni mchungaji Na unakoshea misukule vyombo.
Na unaenda.
Na wewe ni mchungaji.
Turudi.
Na chooni kwako akaishi msukule. Na yule yule mchawi wa kanisani kwako ndio anamleta huyo msukule chooni kwako.
Chooni. Na anamweka.
Kwa hiyo kila unapoamka, ushauri, kila unapoamka kabla ya kukojoa, ombea choo chako. Usikojoe asubuhi kabla hujaombea choo chako. Na inabidi ukisafishe kwa maombi ya nuru. Nitafunza kuhusu maombi ya nuru. Usishangae kwamba unatafuta huku na huku, huku na huku, hamna. Yote yanapitika katika choo chako. Kwa hiyo hayo ni ya kufundisha katika somo lijalo niliyokuambia. Kwa hiyo hawa wachawi wanajua mengi. Wao mimi nikawaambia hivi, siwezi kuwaacha muondoke bila mjaniambia ni jinsi gani naingia katika ule mwili pale. Oh God. Huyu Mungu Yesu haachi kucheka. Unamwangalilia kama tegemeo hivi, unampa kijicho hivi. Aongee, anakucheka.
Anakucheka tu.
Anakuchekaje sasa? Nikaja kuuliza baadaye. Anachekaje? Ndo pale hujijui. Tazama, ndo sababu nimesema haya ya mchawi na mchungaji. Anayehubiri hajijui, lakini anayehubiriwa yule mchawi anafaidika na anajijua. Kwa hiyo ndo kwa sababu alikuwa ananicheka.
Alikuwa anakucheka, anaona huyu mtu asiyejijua.
Kwa hiyo mimi tena Nikawaomba wao waniambie ili nipate kuwaachia. Nikawaomba wao waniambie ni jinsi gani wanaweza kurudi katika ule mwili.
Katika mwili wako.
Wakaniambia hivi, tuache twende, alafu tutakuambia. Nikawaambia, Biblia inasema kwamba shetani ni mwongo. Na usipojua Biblia huwezi kuyajua haya yote. Huwezi kuoperate in a spiritual realm. Inatakiwa uwe unajirefer katika Biblia ili upate kushinda. Na katika kila ushuhuda hote inabidi uambatane na maneno ya Biblia.
Amen. Amen.
Usipoambatana na maneno ya Biblia, mimi sifundishi maandiko. Hapana. Na I interpret, na tafsiri maandiko.
Tafsiri.
Na kila ushuhuda unapokuja inabidi uende sambamba na Biblia. Na kisicho alichoongea mwanadamu kwa nguvu zake, kwa sababu umekutana na Mungu na umejifunza kwa Mungu, unajua ni kipi na anakuambia, na unakifunza pale kama mtafsiri wa Biblia. Kwa sababu Mungu ndiye roho na hakuna hajuaye mambo ya Mungu zaidi ya roho.
Ya roho.
Na yule roho ndiye aliyekufunza wewe. Kwa hiyo wewe ni zaidi ya hiyo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ukawa unawaambia, wakwambie jinsi ya kurudi.
Nikawaambia mimi mkiondoka mimi najuaje? Nikawaambia kwamba mkiondoka mimi najuaje? Utajua. Wewe si ni Mungu?
That's what they replied.
Wewe ni Mkristo. Hujijui. Mimi pale vile na kujitambua kote na ngazi zangu za roho, nikafikiri kwamba najijua. Kumbe ule umungu ule siutumii na ilibidi niutumie. I speak the unspoken. Ilikuwa ni swala la kuongea tu. Mchawi ndio ananiambia sema hivi. Yesu.
My God. My God. My God. Mungu atuhurumie sana.
Ah, pastor. I was na sikula siku ile. Nimekuwa ni mtu mwenye aibu.
Aibu kubwa sana.
Naongozwa na mchawi.
Yaani naanza ambiliwa neno la mimi ambalo nilipaswa nifanye.
Mtu ambaye nimeongea na Mungu mara kwa mara. Sasa hivi nafunzwa na mchawi. Mchawi ndio ameniambia sema hivi. Pastor, when I mentioned what I was told, I found myself In my body.
in your body.
Hey, I start screaming.
Pastor, can you tell us? Walikuambia useme nini? Ulisema nini?
Yesu alisema kwamba hivi. Huwa mwili huu na siku ya tatu nitaufufua.
Nitaufufua.
Hakusema kwamba Baba ataufufua.
Ndio. Alisema nitaufufua. Mambo mazito haya.
And Jesus Christ said to his disciples that we have to go back because our friend Lazarus is sleeping. Inabidi turudi kwa sababu rafiki yetu Lazaro Amelala.
Rafiki yetu amelala.
Bwana, kama atalala ataamka. Na ushauri tu, usiwe mtumishi wa Mungu mtu ambaye ana memorize two verses.
Kukariri maandiko.
Maandiko, unaenda katika kavesi fulani katika kitabu fulani unasoma, unaenda kavesi fulani katika vesi fulani unasoma. Hapana. Inabidi usome Biblia nzima yote, mwanzo hadi mwisho, umalize, urudi tena, urudi tena, urudi tena, ili kisiwemo kitu katika Biblia usiyo kijua wewe.
Ndio.
Ni muhimu sana pale unapokuwa unafunzwa na Mungu, unamliza kulingana na kile unachokijua wewe.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwamba wakasema hivi, kama amelala ataamka. Hawakujua Yesu alikuwa anaongea kuhusu kulala Kwa kifo.
kwa kifo.
Yesu katika roho hakufa. Waislamu, I've watched a lot of videos about the debate between Muslims people and Christians. Trust me, those people, I can just sack them in a click of an eye.
Those Muslim people in those debates. Wale wanaita mihadhara.
Mihadhara
Kuna nimewahi kusikia swali fulani kipindi nilivyokuwa mtoto, nimekuwa hata sijawa Mkristo. Nimekuwa hata sijazaliwa upya. Kuna mmoja sijui alikuwa anajiita Mazinge, sijui Mazinge. Akauliza kwamba kama Yesu ndo Mungu, nani alikuwa Mungu kipindi Yesu wenu alikufa?
Mazinge yupo mpaka sasa na anaendelea na hizo debate, hiyo mihadhara.
My brother,
Kumbe Mazinge kaanza mihadhara tangu zamani, eh?
Come to Congo and I will finish you in a little second. You know nothing. Wewe ni mtu wa mwili na unayoongea ni mwili. Na mambo ya Mungu ni mambo ya roho. Kwa hiyo haujui lolote. Na kama unabisha, njoo Kongo. Akauliza hivi, huyu Yesu wenu kama ndo Mungu alikuwa wapi? Katika roho Yesu hakufa. Hapana. Yesu alilala.
Amen.
Yesu alipumzika.
Amen.
Ndo kwa sababu akawaambia, na Lazaro ni nani? Kila nimekuambia, every spiritual, every physical is a copy of spiritual. Kila kilicho katika mwili ni
Copy, au nakala.
ni copy, Ni nakala ya kitu fulani katika roho.
Ya rohoni.
Lazaro ni rafiki wa Yesu katika mwili, lakini alitaka kumaanisha kitu fulani na kufunza kitu fulani kilicho rohoni katika mwili kumpitia Lazaro.
Ndio.
Haya alivyoniambia haya, nimejikuta hakuna mchungaji anayejua neno la Mungu kweli. Kumbe sijui. Kumbe sijui, kumbe nazaliwa zaliwa upya mara ya pili. Na hadi sasa hivi naweza kujifanya najua, sijajua. Sijajua.
Amen. Amen. Bado tunahitaji kufunzwa mengi na Roho Mtakatifu.
Akawaambia twende. Wakasema kwamba kule walitaka kukuua juzi juzi hapa tu. Turudi tena. Akasema hivi, kuna siku ngapi katika siku? Isn't there 24 hours in a day? Ina maana kuna siku za giza na siku za nuru. Hapo kuna mafunzo makubwa sana katika roho. Yaani wewe unasoma soma tu, lakini kuna siri kubwa sana ya ufufuo wako. Ili wewe uwe ufufuo.
Amen.
Tufupishe tu, alivyorudi akamwambia Martha, akamwambiaje? Martha akamwambia, Rabbi, if thou had been here, my brother could have died not.
kama ungekuwa hapa, Ndugu yangu asingekufa. Maneno ya Martha.
Yesu akamwambia, nilikuambia kwamba ukiamini utaona maajabu ya Mungu. Kaka yako ataishi tena. Akamwambiaje? Martha akasema hivi, najua ataishi katika siku ya ufufuo, siku za mwisho. Akamwambia, mimi ndiye ufufuo. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe sio Mkristo kama wewe sio ufufuo. Mkristo ni Yesu, ni Kristo.
Amen.
Na Kristo ni ufufuo. Alichoniuliza pasta hapa, walikwambia useme nini? Ndiyo siri ya ufufuo sasa. Mchawi anaijua, lakini hawezi kuisema, maana anapoachishwa mwili na roho hana nguvu tena. Ule ulimwengu wa giza unakuja unamchukua na unamslave katika ulimwengu mwingine. Na anakuwa slave katika ulimwengu, na anakuwa mtumwa amskule katika ulimwengu mwingine.
Kwa hiyo ukatamka yale maneno,
nikaja kujikuta tayari nipo katika mwili, Kwa hiyo
ukarudi kwenye mwili wako. Pastor, nataka niulize hapo, ilichukua masaa mangapi wewe kufa mpaka tena kuja kurudi kwenye mwili wako?
masaa
Kama unaweza ukakadiria.
Yani maombi ya saa 9, ile maombi ya 3 am.
Yes.
Nimeomba saa 1. Ina maana saa 10 ya asubuhi. Nikaja kujikuta hivyo inakuwa 5.
Ma 5:20 hivi, lakini nimekuja kuangalia saa baada ya kama sijui ingine 20 minutes hivi. Sijui kama inaweza kuwa ilichukua saa 1:30 au sijawahi kufanya huo utafiti.
Kuna ni utafiti
Kwa hiyo maombi ambayo ningekusii uombe.
Ndio.
Yesu amesemaje? Omba, kila unachoomba utapewa.
Ndio.
Lakini hadi sasa haujaomba chochote. Hebu nikuulize, hivi umeshaomba mara ngapi? Lakini mbona haupati unachokiomba? Ni kwa sababu gani? Je, Yesu alidanganya? Hapana. Hawezi kudanganya.
Yeah.
Hawezi kudanganya kivipi? Maana yeye alikuwa ni mtakatifu.
Amen.
Hata adui zake walishuhudia utakatifu wake. Mfano ndugu zetu Waislamu, katika Qur'an ni Mungu peke yake ndiye mtakatifu. Peke yake na si Muhammad. Lakini inashuhudia tena katika Qur'ani kwamba Yesu Isa bin Maryam ni mtakatifu.
Katika Qur'an hiyo inayosema ni Mungu peke yake ndiye mtakatifu.
Na nyie mnaonisikiliza waulizeni Waislamu, Mungu ana majina mangapi? Na mengi hawayajui, watakwambia 1000. Waulizeni Yesu anatajwa mara ngapi katika Qur'an? Huyo Mazinge kamlizeni. Kama Muhammad ni nabii na Yesu ni nabii, kwa sababu gani Yesu hakufanya dhambi na Muhammad alijaa dhambi? Nyie ni watu ambao mnajichanganya. Mnajichanganyaje? Huwezi kuwaombea wafu katika Qur'ani, lakini kabla ya swala kila siku unamwombea mtume wako rehema. Na ni mahiti hiyo. Unajua unajichanganya, huna akili timamu. Wewe ni mtu wa mwili nikasema. Lakini haya mambo ya Mungu, ndugu zangu, okokeni. Yesu mkasema kwamba Uislamu ulianza zamani. Sawa. Kwa hiyo tuchukue wale wote wa Nicodemus ni Uislamu, sawa. Lakini Mungu aliwaambiaje? Yesu akawaambia inabidi mzaliwe tena Kwa hiyo nyie ndugu zangu Waislamu, zaliweni tena, njooni mpate kuzaliwa tena kwa mara ya pili.
mara ya pili. Kwa mara ya pili.
Huo ndio ushauri wangu. Basi turudi katika mafunzo. Nikajikuta katika mwili. Kwa hiyo ushuhuda wa kifo na kufufuka umeisha.
Ukaishia hapo.
Umeishia hapo.
Wow. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ulivyokufa, na ukafufuka.
ndivyo nilivyokufa
Jamani, jamani, ajabu sana. Kuna naweza nikaulize maswali machache kabla tujaingia kwenye second.
Yes, unaweza kuuliza.
Okay. Wakati unatoka kwenye mwili wako. Wakati ule unatoka kwenye mwili wako. Mwili uliokuwa unauona pale, wewe mwenyewe unauona kwa macho yako, ulikuwa unabakije? Ulikuwaje? Ulikuwa unaona kama kitu kichafu, au ulikuwa unaona tu mwili wako kama jinsi ulivyo, au uliona kama vile kitu kichafu ambacho huwezi tamani tena kurudi ndani, au mwili uliuonaje?
Katika kila, nikasema kwamba kila ushuhuda una mafunzo ndani.
Ndio.
Mungu alivyoniita, alivyoniambia kwamba na kuita katika ofisi ya utakatifu.
Ndio.
Kuongoza dunia na mataifa walikotoka katika mwanga na kujitambua, kurudi tena kuwa mwanga kabla ya dhambi za Eve, ili wapate kuishi umilele.
Ndio.
Kwa sababu nimepewa ile siri ya umilele.
Ulipewa siri ya umilele.
Na aliyenipa siri, tamka, sema hivi, ni mchawi. Kwa hiyo ndo hivyo. Nimejifunza kuhusu hilo swali lako. Na nitafundisha hilo katika hili somo ambalo tunataka kulianza la Mungu alitoka wapi, yeye ni nani. Na labda tu niseme God, Mungu aliumba mwili wa mwanadamu kutoka image ya spirit yule ambaye yeye yupo. Hayo tutayaona katika haya mafunzo.
Ndio.
Ile umesema kwamba wanasema kwamba tutapewa mwili mpya. Tutapewa mwili mpya. Tutafanana naye. Tena huyo huyo anasema tutapewa mwili mpya na tutafanana naye. Anasema sisi sio watakatifu. Na ndo anasema tutafanana naye. Na yeye ni mtakatifu. Tutafanana naye haje wakati gani? Mwili mpya ni nini? Umeona? Kupewa mwili mpya ndiyo kufanana naye.
Ndio kufanana na yeye Mungu.
Na mwili mpya ni yeye.
Ni kufanana naye.
Sio kusema kwamba eti hapa nina kovu. Nikifufuka ili kovu litakuwa limeenda.
Litakuwa mwingine.
Utaliona vile vile. Utajuaje huyu ni rangi akipewa mwili ambao sio wa kwake tena?
Ambayo sio muonekano huu. Basi naona twende kwenye nani ya pili.
Okay, turudi. Ina maana swali tu ni jibu, kujibu hapo ni kusema kwamba niliona jinsi tu ulivyo hapa.
Uliona huu mwili huu
ulivyo hapa. Cha kushangaza. Na roho yako najiona hivi hivi.
Unajiona hivi hivi kama unavyojiona
Kwa hiyo huu mwili ni copy ya who you are spiritually.
Okay. So the physical body
is a copy of who you are spiritually.
Spirit.
Because God, the Bible said that we were created in the image of God. What image?
Tuliumbwa kwa sura ya Mungu.
Kwa mfano wa Mungu, in the image and likeness.
mfano wa Mungu.
Katika kama muonekano wa nje. Ehe. Kwa hiyo we are copies, this body is a copy of who we are spiritually. When you die, you found yourself having this body, but it's, and you are seeing it there.
You see it just like you are.
Yes. Yeah, because that body that you have, according to your righteousness level, is the ndo, yani pale ambako pale utakatifu wako hupo, ndivyo navyo operate. Yani you operate according to your righteousness level spiritually.
My God.
Ina maana ikiwa wewe ni mfanya dhambi, nimekuambia kuna watu wengine wanafikiri wana miguu, Mungu anawaona wana miguu ni viwete.
My God.
Hizo dhambi zako hivi ndio unatembea hiyo roho yako katika.
Ajabu sana, ajabu sana.
Kwa hiyo tuende katika
Yaani swala lote hili, Ukristo wote huu ni masuala tu ya utakatifu tu. Yaani hamna lingine.
Hakuna kitu. Hamna lingine. Hamna lingine.
Yaani mtu ambaye hana cha utakatifu huyo asahaulike.
Mfano, Nikasema hivi. Kwa sababu gani Yesu hawezi kufata amri kumi? Because the Old Testament is a shadow of a New Testament. Hii Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya.
That's true. Hiyo ni kweli.
Yesu hawezi fata kivuli maana yeye ndo original.
Hawezi fata kivuli. Yesu hapana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kivuli, amen. Kivuli ndo kinafataga mtu.
Kivuli ndo kinamfata Yesu. Kwa hiyo usiwe mfundishaji wa Mungu unafanya dhambi katika hayo mafunzo unayofundisha waumini bila kujua.
Amen.
Wengi mnajiletea lahana bila kujua.
Ndio yule aliuliza swali, nafikiri amepata jibu lake.
Amepata jibu lake. Anasema hivyo amenitega hivyo katika hilo swali. Kulingana na ufahamu wake yeye ananitega. Niseme kwamba Yesu alifuata. Ili aniambie kwamba na mimi nifuate kwa sababu Yesu alifuata. Roho wa Mungu akaniambia hivi, mjibu hivi, Yesu hakufuata, na mpe sababu hizi.
Okay. Oh, ina maana hii jibu unayojibu hapa ni ni sio mwili, ni roho kakufunulia.
Sio roho, sio mwili, ni roho. Wewe ukienda na hawa watu katika mwili, una huduma yako haiendi sehemu yoyote.
Mtabishana baadaye.
Hivyo siku nyingine hawezi kuuliza tena.
Hawezi kuuliza.
Hapana. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Na ndio kwa sababu alifika mbali alikofikia katika huduma.
My God, my God. Na jibu lenyewe nzuri sana. Mwenyewe limenishangaza hii kwamba Yesu hakufuata agano jipya, ila agano jipya, agano la kale lilimfuata.
Basi Basi unafikiri kwa akili yangu kabisa naweza kumjibu hivi? Kwa mwili tu.
Mimi ni mwenyewe nimeshangaa na hilo jibu hili. Jibu nikasema, mbona la kilindi sana hili? Ulipoanza mwanzo kwamba Yesu hakufuata agano la kale.
Ukashangaa kirohoni.
Nikasema,
Huyu ameshikwa katika hili swali.
Pasta anaenda wapi huyu? Alafu kaja ukaongeza ila agano la kale lilimfuata Yesu. Nikasema, hapo sawa, kwa sababu agano la kale ni kivuli. Na kivuli ndio kinafuata.
Amen, amen, amen.
Na ndio maana Yesu alikuwa anasema zamani waliwaambia hivi, lakini mimi
Mimi nawaambia hivi.
Hivi.
Zamani mliambiwa hivi,
Lakini mimi nawaambia hivi.
Ina maana ni agano la kale ndio lilimfuata Yesu.
Fuata yeye.
Ah, nikasema oh, pastor amepata revelation.
Amen.
Kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia. Jamaa.
Kabla sijaja tu.
My God, my Lord.
Nimesema hivi kwa Mungu. Huyu mtu nikimjibu kwamba hakufuata, nitaingia lost. Sasa nimjibuje? Nikaomba. Nikaita yale majina yale ya siri yale. Yale mtumishi.
Ah, kuna majina ya siri, eh?
Kuna majina ya siri.
Okay.
Mungu ana majina mengi. Lililo kubwa zaidi ni lile tuliloliongea, ile identity yake yote. Ina maana jina zake zote zimo katika lile jina moja.
Moja.
Lile ndo naitaga.
Jina gani tena tukumbushe?
Lile tumesemaga ndo tutafundisha leo.
Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo, turudi katika mafunzo.
Okay, turudi katika mafunzo. Hii sasa ni Mungu alitoka wapi? Anakaa Ana tribe gani?
Mungu alitoka wapi? Mungu anakaa wapi? Ana tribe gani?
Karibu, karibu, karibu Pastor, karibu.
Jina lake ni Amen.
Mimi nipo karibu na wewe tu hapa.
Amen. Actually, so karibu tena katika kipindi hichi tunaendelea. Huu ni mwendeleo wa kipindi hichi. Naamini kwamba nilisema Mungu is an undivided. Naamini pia vile vile nilisema kwamba Mungu ni undivided. I believe that I say that God is an undivided. And I believe I say that God is uncreated. Naamini kwamba nimesema Mungu ni hagawaniki, ni umoja. Na pia vile vile nimesema kwamba Mungu ni uncreated, hakuumbwa na mtu yoyote yule. Na pia vile vile naamini kwamba nilifunza Mungu ni roho wa kwanza mtakatifu kuwepo, ambaye uwepo wake ndio uliosababisha uwepo wa yote yaliyo mazuri. Narudilia tena. I believe that naamini kwamba nimekuambia Mungu ni umoja tu. Na pia vile vile nilikuambia kwamba Mungu hakuumbiwa na mtu yoyote. Na swali hapo linaweza kuwa kwamba huyu ambaye hakuumbiwa na mtu yoyote alitoka wapi? Hawa wasioamini mnapokutana nao wanawauliza maswali haya. Hivi Mungu alitoka wapi? Hivi ni nani baba wa Mungu? Usikurupuke kurupuke unaenda sijui explanation nyingi nyingi tu nyingi nyingi tu. Kuna majibu ya kumpa. Na hayo majibu ndo sababu nimeleta somo hili. Kwa hiyo na also nikakwambia kwamba Mungu ana ofisi tatu. Mungu ana ofisi tatu. Pia leo tutaenda kuongelea hizo ofisi tatu. Mungu amekuwaje na zimetoka wapi na kwa nini ana hizo ofisi tatu. Lakini imeanzia hapa kwamba nimeamini kwamba naamini kwamba niliwaambia Mungu hagawaniki, Mungu hakuumbika na kitu chochote, is an uncreated God. Na pia vile vile Mungu ni umoja na ni Roho wa kwanza mtakatifu kuwepo, ambao uwepo wake ndio uliosababisha uwepo wa yote yaliyo mazuri. Watu wengine wanamlaumu Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu hakuyafanya, hakuyasababisha yawepo. Na lawama hizo zinatokana na vile hawamjui Mungu. Mungu amejionesha kwangu tofauti na vile alivyojionesha kwa watumishi wengine. Alijionesha kwa Musa, amejionesha kwa Ibrahimu kama I am who I am, mimi ni yule ambaye nipo. Amejitambulisha kwa Musa kama the God of Abraham, the God of Isaac and the God of Jacob, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Nafikiri tumesikia hapo. Kwa hiyo mimi hakujitambulisha kwangu namna hiyo. Amejitambulisha kwangu kama the undivided, uncreated, first existed perfect spirit in whom by his existence all good became into existence.
Katika kitambulisho hichi cha Mungu, majina yote ya Mungu yamo ndani. Na unapozidiwa katika matatizo, katika matatizo ya magonjwa, katika matatizo mbalimbali, inatakiwa utaje, uite, umwite Mungu. Lakini kumbuka kwamba huwezi kumwita Mungu usiyemjua. Ndio kwa sababu leo Agano la Kale halituambii Mungu ni nani. Hapana. Linatuambia kuhusu uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu. Na ndio sababu sasa utamuitaje I am who I am, mimi nipo yule ambaye nipo? Au unasema muumba mbingu na nchi. Hiyo ni kazi ya Mungu, sio identity ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu leo nikasema tutajifunza kuhusu God identity. Alitoka wapi? Tribe yake ni tribe gani? Kabila lake ni kabila gani? Na jina lake ni jina gani? Na nani aliyempa hilo jina? Na nikasema kwamba Mungu ana ofisi tatu, kwa sababu tutaongelea kuhusu hizo ofisi tatu zilitoka wapi, hizo ofisi tatu zilitoka wapi na kwa nini ana.